Karibu tena katika ukurasa huu wa Eddy One TV, na kama ilivyo kawaida kuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Basi leo nimekuletea kuhusiana na issue ambazo zinaendelea chini ya bahari, na hawa ni baadhi ya watu ambao waliweza kuzamia na kukutana na vitu hivi huko chini ya bahari. Kwa wewe ambaye umewahi kushuhudia vitu kama hivi, basi hivi ndivyo ambavyo wenzetu wanakuwa wakifanya, kufanya utafiti mbalimbali juu ya vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kupatikana huko chini ya bahari. Lakini kabla hatujafika mbali, unaweza kusubscribe katika ukurasa huu wa Eddy One TV ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo nitakuwa nikikuwekea katika ukurasa huu. Na huyu ni diver ambaye ameingia ndani ya bahari na anazidi kuperuzi na kuangalia ni vitu gani ambavyo vinapatikana chini ya bahari, na anakutana na vitu mbalimbali. Anakutana na simu ambayo inaonekana imekaa muda mrefu na anajaribu kuiangalia ni namna gani simu hiyo ipo, na baadaye anaendelea kutafuta na anakutana na package hii ambayo ipo chini, na katika kuiangalia ama kuipekua vizuri anakutana na pesa ndani yake. So baada ya kukutana na hizo pesa anakagua kama haamini hivi, lakini ndivyo ukweli ulivyo. Hizo ni pesa, ni dola za Kimarekani, na anazidi kuzipekua na kuangalia ni namna gani ataweza kuondoka nazo na kwenda zake nyumbani na kuweza kuzitumia aidha ama kufanya majukumu mengine ambayo anaweza kufanya kwa kutumia pesa hiyo. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo alikutana navyo pindi alivyozama na kuenda kuangalia vitu vinavyopatikana ndani ya bahari. Na ukiangalia katika video hii, hiyo ilikuwa ni kompyuta iko mezani na diver huyu anajaribu kuangalia ni nini ambacho kilikuwa kimetokea mpaka vitu hivi vinapatikana chini ya bahari. Na unaweza ukajiuliza maswali mengi sana, ni nini ambacho kilitokea kwa watu hao mpaka masalia yao yakabaki chini ya bahari? So duniani kuna mengi na vitu vingi vinatokea na matukio mengi yanatokea. Yaweza kuwa moja kati ya matukio ambayo yaliwahi kutokea, aidha ni watu walizama ama haya ilikuwa ni makazi ya watu baadaye akaja kufunikwa na maji na vitu vingine kama hivyo vinatokea. So unaweza kuacha komenti yako katika uwanja wa komenti, unafikiria nini na ni nini ambacho unahisi kilitokea mpaka watu hao wakapatikana chini ya bahari. Lakini pia unayoiona ni ndege ambayo pia watafiti hawa ama madaiva hawa walizamia na kwenda kuangalia kile ambacho kilipatikana ndani ya ndege hii, na inaonekana ni imekaa muda mrefu chini huko. Na ukiangalia ndani ya ndege hii kuna mafuvu ya watu ambao wamekaa katika sehemu ile ambao wanakaa marubani wakiwa wanafanya mambo yao ama wanaiongoza ndege kuelekea kule ambako wanatarajia kwenda. Na katika mafuvu haya yanaonekana yalikuwa yamekaa kabisa katika siti, na inaonekana watu hao walikuwa wakisafiri kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. So hivyo ni vitu ambavyo nimekuletea kwa siku ya leo. Unaweza kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini. Mara baada ya kubonyeza neno subscribe utatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa mtu wa kwanza kupata video zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu. So enjoy this video na video nyingi ambazo nitazidi kukuwekea. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story nyingi ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Ciao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.